أبديت قولي بذكر الواحد الوالي، واثنيت بالمصطفى المختار السريبه، محمد المجتبى السيد الغالي، وله وصحبه ومن بالروح نفدي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر، لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون. الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا Muhammad خاتم الأنبياء والمرسلين wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Amma ba'd. Awalan wa qabla kulli shay, innal hamda lillah. Himdi, kushukuru, imestahiki kushukuriwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Mola aliyetuongoza katika khairi hii, jambo hili, wakati hunu, mahala hapa, katika nyumba yake tukufu. Sisi haingekuwa ni uwezo wetu kuongokea jambo kama hili lau si Mwenyezi Mungu kutuongoza wakati mtukufu kama hunu, wa baina al-maghrib wal isha. Tulipoa habari na Mola ndani ya Qur'ani kwamba wakati hunu ambao watu tatajafa junubuhum anil malaji, mbavu zao ziko mbali na ile matanda ya kulalia, hawakulala. Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wamuomba Mola wao kwa hofu na tamaa. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na kile ambacho kwamba tunachowaruzuku wakitoa. Hapa tumesifiwa kwamba tumuomba Mola kwa hofu na kwa tamaa, na alichokiruzuku, alichoturuzuku twakitoa. Bila shaka mbele kwa mbele kunapozungumzwa na walichoruzukiwa wakitoa, huja fikra ya pesa au mali au kutoa kitu, lakini yapasa mafhumu yawe ni makubwa kuliko kuwa ni mapesa au ni mali au ni kitu. Iwe wa mimma razaqnahum, na kile ambacho kwamba tumewaruzuku, naam, cha mali, pesa, kitu, ilmu, fikra, mawazo mazuri, maongozi mema, da'wa ila Allahi, afya yako, nguvu zako uzitoe. Tusione ni katika kutoa kitu tu. Wa mimma razaqnahum, na katika zile tulowaruzuku, sawaan iwe ni mali, ni fikra, ni ilmu, ni da'wa kulingania watu ila Allah, ni mauidha, ni afia aliyokupa Mola, utaitumia vipi? Kuna mambo kadha kadha yataka afia ya kiwiliwili. Ukapita tu watu wabeba mizigo ya kazi ya kheri na wewe ukabeba, umetoa katika chokuruzuku Mwenyezi Mungu na mfano hayo. Na hapa tumekuja kupeana alichoturuzuku Mwenyezi Mungu. Mola atukubalie na atutilie taufiki katika haya tuliyokusudia. Nilidirikana na ndugu ni wakumbukao na nisiowakumbuka Kenya. Habib, usiwate kutupitia ukitokea Unguja mahala hapa. Naam, na Mwenyezi Mungu ametuwafikia leo tumekuja, tutatekeleza lile ombi ambalo kwamba ingawa ni lake lakini ni letu sote. Kuna kaida, dasturi ya mafhum katika mafhumu ya Kiqur'ani kwamba mara kadha wa kadha ulama katika baadhi ya zifungu za Qur'ani wao huwa wakituambia, na ni sawa, Al-ibratu bi'umumi lafdhi la bikhususi sabab. Hii ni kaida ya kusaidia kufahamu Qur'ani na kupanua mawazo na maelezo, bal si katika Qur'ani tu na kwa kinginecho. Al-ibratu, mazingatiwa, biumumi lafdhi, ni kule kuenea tamshi, la bikhususi sabab, sio kwamba kuna sababu maalum. Kwa maana likija tamshi ndani ya Qur'ani, hata kama ni la watu wa nyuma, likiwa la tusilihi na sisi, basi huwa ni letu pia. Tamshi lile tusiangalie khususi sababi, tusiangalie sababu maalumu, lakini tuangalie umumi lafdhi, kuenea lile tamshi. Na ndicho kitu ambacho kwamba tutakipanua katika mazungumzo yatakayokufuatia insha Allah Taala. Mola Subhanahu wa Ta'ala aliwalingania, aliwataka waja wake wawe wema kwa kuwaita na kuwafahamisha, ilhali wao ni wakaidi, ilhali wao hawana imani, na kwa ukosefu wa imani ile walikuwa hawajui hata wendapo, hawajui wanakwenda wapi, hawajui wanaabudu nini. Mola akawaitia mitumi kuwaongoza, wakalinganiwa na kufahamishwa na kusahihishiwa yale majongo waliokuwa nayo ya imani, ya itikadi, na kutaka wayawate yale yaliokuwa ni mabaya ya shirki na mfano wake, na kule kwa wao hawajui waelekea wapi, mpaka Mola Subhanahu wa Ta'ala akawauliza. Si suala kwamba Mola hajui, lakini ni suala ya kustaajabisha, ya kushangaza. Akawaambia, fa aina tadhhabun, fa aina tadhhabun, mwendao wapi nyinyi? Yani kwa vile kwa wao hawana milekeo, hawajui wanalolifanya, hawasikii wakiambiwa, hawafuati wakitakiwa, mpaka Mola akawaambia fa aina tadhhabun, mwendao wapi? Neno hili lina matamshi mawili, fa aina tadhhabun, wapi mnakwenda. Sasa isipinge ikiwa neno hili walioambiwa hawa wasiokuwa na iman, isipinge hata na sisi tuliokuwa na imani pia tujiulize, sisi kama wenye imani, ingawa taban wenye imani wajua wanakwenda wapi, lakini latumika tamshi hili kwangu mimi na kwako wewe na sute, fa aina tadhhabun, mwendao wapi? Kupanua mawazo. Sisi Waislamu twatakiwa tujijue twendao wapi, twaishi, twalala, twaamka, twafanya kazi, twala, twanywa, twa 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 twa, zisokona idadi zote hizi, twendao wapi? Ni lazima tujielewe na tujifahamu kwamba twenda wapi. Njia ya kufahamu kitu kama hiko, kwanza ni tujijue sisi hali yetu. Hali yetu sisi iko vipi na tuende wapi baada yake. Na Qur'ani tukufu, walillahi alhamdu, ni Qur'ani la tanqadhi ajaibuhu, Ajabu za Qur'ani hazimaliziki, waweza kuzifanyia itisal, mawasiliano kwa kila kitu. Ni kama waya zenye kufaa kila tundu na kila namba na kila kipimo. Sisi ni nani? Sisi tuko hali gani? Sisi ni mafukara. Sisi ni mafukara, ni fuqarau, jamu ya faqir. Sisi tuna faqru. Faqru kwa lugha ni ukosefu na utafutaji ambao hupati. Hadha rajulu faqir, ni muhitaji. Sisi kwa sifa yetu ya ubinadamu ni mafukara. Weka waya kwenye aya ya Qur'ani, angalia faqru, utaona Mola tuambia ya ayuhan nasu antumul fuqarau. Tukitaka kujijua hali yetu, ya ayuhan nasu, enyi watu, antumul fuqarau, nyinyi ni mafukara. Haijamalizika aya. Pengine tukijisema sisi ni mafukara, isije ikakimbilia katika ubongo, tuna haja ya kutoka kwenda kuomba maandazi, mkate, pesa, chakula, malazi na mfano wake. La, sisi ni mafukara, sio wakula, sio wakuvaa, sio wakuomba. Hapa makusudiwa ya Mola alipotuambia ya ayuhan nasu, enyi watu, antumul fuqarau, nyinyi ni mafukara, ila Allah, sio ila dakakini, si kwamba nyinyi mafukara mwende madukani, ila alfanadiqi, ila almataimi, kwenye mahoteli na kwenye kuomba na kunyosha mikono, tarudukum tamra wa tamratani wa luqma wa luqmatani, tende moja au mbili, tonge moja au mawili yatakutosha. Sio fukara hono. Sisi ni fukara, ni mafukara ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu. Wallahu huwal ghaniyu, Mwenyezi Mungu ndiye tajiri. Kwa ajili hiyo ufukara wetu sio matajiri hawa. Huu ni hono, ni ufukara mbali na ni utajiri mbali, na wako mafukara namna hiyo na matajiri namna hiyo wako. Lakini madhumuni ya kwamba sisi ni mafukara katika neno la Mola hili, antumul fuqara, ni ila Allah. Sisi ni mafukara, ni wahitaji kwa Mola. Sasa tukiwa ni wahitaji kwa Mola, tushajua, shopoa waya utie namba ingine, itakwambia wallahu huwal ghani, Mwenyezi Mungu ndiye mkwasi, mkwasi ndiye tajiri manake. Sasa shopoa tia pangine, itakwambia fafirru ila Allah, basi kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu. Sisi ni mafukara kwa Mola na Mola ndiye tajiri, kimbilieni, fafirru ila Allah. Farra yafirru, kutoroka, kukimbia. Yani sisi tumeamrishwa tukimbie kwenda kwa Mwenyezi Mungu, na hii inaanza hapa hapa duniani, sababu kwenda kwa wenyewe kwa Mwenyezi Mungu madhumuni ni akhira, lakini ile akhira safari yaanza hapa hapa. Ni lazima barabara yako na safari yako iwe safi toka hapa mpaka utakapokufika. Na hiki ni kijifano kidogo cha kuhakikisha kwamba wewe ukiwa unataka kwenda mahala ni lazima ujipate kipando, Utapanda kipando gani? Utasafiri vipi? Utabeba nini? Utalipa nini? Ila akhirihi. Na safari hii ni hali hiyo hiyo, kwenda kwa Mola. Sasa fafiru ila Allah, kimbieni mumkimbilie Mwenyezi Mungu. Tayeb. Huko kwa Mwenyezi Mungu safari yetu yote haitamalizika kwa kiwiliwili, itamalizika kwa moyo. Lakini ule moyo uko ndani ya kiwiliwili. Ni lazima kile kiwiliwili chenye kutukua moyo kiwe ni safi, na moyo nao uwe ni safi, usikilie kwa Mola ni safi, ndio utakubaliwa. Sababu mali, watoto, siku hiyo hayana maana. Yauma la yanfa'u malun wala banun, siku hiyo mali hayafali kitu wala watoto. Illa man atallaha biqalbin salim, illa alomwijia Mwenyezi Mungu biqalbin salim, kwa moyo uliokuwa salama. Sasa moyo uliokuwa salama ambao kwamba utakwenda kwa Mola, yapasa hunu mwili nao uwe salama, usije ukaozesha, ukaharibu, ukachafua ule moyo. Sasa hapa pana kazi ya kuhifadhi hunu moyo, ili siku ya hatima uchenda kwa Mola, si kwamba mali hayafai kitu wala watoto hawafai kitu, illa man atallaha biqalbin salim, illa alomwijia Mwenyezi Mungu, alokwenda kwa Mwenyezi Mungu, akaja kwa Mwenyezi Mungu biqalbin, kwa moyo salim, uliosalimika. Si moyo uliosalimika labda hunu uliomo ndani ya kiwiliwili chako utakuwa ni mzima vile vile. Sio qalbin salimi. Moyo hunu uliokuwa ukiuona wewe ni kipande cha nyama, pia nao utaoza, lakini chaji haimaliziki. Ile chaji ile ya moyo ndio inayotakikana iwe salama, upite mlango wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo tumelazimika sisi kwa hali yetu ya ufukara ili kwenda kwa Mola, na Mola kutuambia njooni kwangu, na kitakachokutupeka kwa Mola ni moyo uliosalimika. Moyo hunu uko kwenye chombo na ni hiki kiwiliwili. Kiwiliwili hiki chatengeza moyo, na hono moyo watengeza kiwiliwili, na moyo ukitengea na kiwiliwili chote kitatengea, na moyo ukiharibika na kiwiliwili chote kitaharibika. Luqman yasemekana alikuwa ni mnubi, lakini awe ni mnubi si mnubi, ni Mwarabu si Mwarabu, ni Muhindi si Muhindi, Alibra alikuwa ni binadamu aliyepewa hikma, walaqad ataina Luqman alhikma. Bali yasemekana alikuwa ni mtumwa wa mfalme, katawaliwa, lakini Mola alimpa hikma. Siku hiyo bwana wake akampa kondoo, akamwambia nenda ukamchinje uniletee kinofu, yani kipande cha nyama kilichokuwa kizuri. Luqman kamtinda kondoo, kamletea mfalme kipande cha moyo. Ukakaliwa siku nyingine kampa tena kondoo, kamba nenda ukamchinje uniletee kinofu, yani kipande cha nyama kilichokuwa kibaya. Kamchinja, kamletea moyo. Akamwambia vipi?
Nimetaka kipande cha nyama mara ya kwanza kizuri, umeniletea moyo, na leo nimekwambia uniletee kipande cha nyama kibaya, umeniletea ule ule moyo. Akamwambia naam. Moyo ukitengea na nyama yote, mwili mzima hutengea, na moyo ukiharibika na mwili wote utaharibika. Na hili lasadikishwa na neno la Mtume, ala inna fil jismi mudha, kuna kinofu cha nyama ndani ya mwili. Idha saluhat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, ala wa hiya alqalbu. Tumetuambia ala, kaeni mkifahamu, kaeni mkitanabahi, mkielewa kwamba katika mwili kuna kipande cha nyama, kikitengea mwili mzima hutengea, na kikiharibika mwili mzima unaharibika. Ala wahiya alqalbu, nao ni moyo. Hunu moyo haufai kupewa zitu za kuchafua, na hili lasadikishwa na neno la Mtume alipoambia watu wake, masahaba zake, ala la yablughanni minkum ahadun an ahadin maqala au kalaman au kama qala fa inni uridu an akhruja ilaykum salima sadr. Nyinyi asiniletee mmoja wenu kuniletea mimi kutoka kwa mmoja wenu maneno, msinileteeni maneno kutoka kwa mtu. Mimi nataka niondoke kwenu moyo wangu salama. Hatua ya kwanza ya kutengeza moyo, usikubali kabisa kueletewa maneno yataharibu moyo. Na Mtume kakataza, yeye mwenyewe kawakataza watu wake, msinileteni leteni choko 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 za maneno za watu, mkanambia huyu akwambia kadhaa, huyu akwambia kadhaa. Bali alitufahamisha akatwambia, sabba kama balaghaka sabba, kakutukana aliyekuletea matukano, kakutukana yule anayekuletea matukano, yeye ndiye kakutukana. Na saa nyingine huwa hana uwezo wa kukwambia ni nani, lau wamuuliza, bwana, wajua kuna watu wanasema kadhaa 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 kwako, hebu niambia ni nani? Ah, haina haja bwana, basi yeye ndio alikutukana. Hii ni kaida, ni dasturi. Mtu hakuruhusiwa kutukua maneno kuyapeleka kwa mtu kwa amri yake mwenyewe. Mtume amesema sitaki kuletewa maneno, mimi nataka niondoke duniani salima sadri, maana salima qalbi, moyo wangu, kifua changu salama, maana moyo wangu salama, sina chuki na mtu. Ka khatwati ula hiyo, kama hatua ya kwanza ya kwenda kwa Mola. Chukua na mangine sasa iliyobaki: mkono, mguu, masikio, macho, pua, mdomo, ulimi, hali yako, nafsi na zinginezo zote hizi ndizo zenye kuweza kutengeza moyo au kuharibu moyo. Na moyo ndio wenye kutengeza hizi, yani zote zina dori la kumtumikia mwenzake. Mkono wako mwivi ni kwa mkono, waandika makala mabaya mabaya, maneno mabaya mabaya, matukano, chuki, siasa zisizokuwa na maana, uchechezi, wa uharibu moyo wako na wa wengine. Mguu, toka uende zako katika kufanya kazi, toka uende zako msikitini, toka uende katika mambo ya kheri, toka katika mambo kutafuta kazi na riziki. Lakini miguu ile ile yaweza kuharibu moyo iwapo itapelekwa kinyume cha haya tuliyozungumza. Wa hakadha masikio, kila usikialo wewe utakulisikiza, kila uambiwalo walipokea.
Basi pima na baki ya viungo vile vile, pua, macho. Hifadhi macho yako, hifadhi pua yako, hifadhi mdomo wako. Mtume alimwambia Muadhi na hunu. Mtume alimuhusia Muadhi maneno mengi, kisha akamwambia na hunu, akamshika ulimi, akamwambia ya Rasulullah, hivi sisi tutapatilizwa kwa ulimi? Mtume akamwambia, wadhani watu watakao kutubukizwa ndani ya Jahannam si lolote isipokuwa ni mavuno ya ndimi zao. Mavuno, hunu ulimi wavuna. Kishughulika nao kwa maneno machafu na kusikiza machafu na kunena haya na haya na haya, fitna hizi na hizi, umeenda kutubukizwa ndani ya moto. Fitna zinatoka na ulimi. Bwana mmoja alipita sokoni akamwona mwenzake mtukuzie yaya, hamtaki tena katika kazi. Atafuta mtu kama atamtukua mwajiri. Akamuuliza, unani huyu, mbona wewe muuza? Yaonesha yaya mzuri, yaonesha una tabia mzuri, umbo na akamwambia, huyu bwana ni hodari kufanya kazi, ni mtumishi mzuri, lakini ulimi wake fitna fitna, si kitu. Mimi nitamchukua. Yule bwana akamchukua yule yaya, khadama, mtumishi wa nyumbani. Kakaa siku za kukaa, muda ikaja ile nakhwa ya ulimi, ile bangi ya ulimi. Kila kitu kina bangi, kina uraibu, kina hamumu. Sasa hamumu ya ulimi ishakuja. Amwambia mke nyumbani, nana, we humuoni huyu bwana siku hizi yuchelewa chelewa? Mimi nina shaka huyu kaoa mke mwingine huyu, au una mwanamke kama hata si mkewe, lakini ngoja nitapeleleza mimi. Na mwanamke ni mwanamke dhaifu, mnyonge. Ni kweli nimepata habari. Sasa wewe ndio ulioniambia, sasa nikufanya dawa. Mtupile mbali huyo, amwache. Katoka karudi, kamwambia tumempata mwenye kutufanyia dawa, lakini nasema nataka tupate ndevu zake, ndevu za bwanako huyu kidogo, kisha mengine atajua yeye ya kufanya. Sasa kama sasa ni kumtega, akilala upate wembe kidogo, umnyowe, tupate hizi ndevu zake. Sawa. Katoka kaja kwa bwana, kaambia wajua bwana, huu mkeo siku hizi unashaka nawe, anashaka kwamba wewe una nyumba nyingine, na leo wewe utauawa leo, lala ukijua. Mume yule kalala kwa hadhari, na mke katengeza walanda. Walanda ni kile kisu chembamba kile tuita walanda sisi, si jisu. Basi kalala ki macho macho vile, atakuuawa, si hatari. Mwanamke afikiria huyu kishalala, katoa walanda kutaka kumkata ndevu, mume yule kamshika mkono. Ni kweli alionambia yaya kwamba wewe unataka kuniua, basi na mimi nakuua wewe kwa hono walanda. Katoka kisu kamuua. Katoka kijakazi yule kenda kwa watu wa mume kwamba mume wenu kauawa na mkewe kwa hoja zisizokuwa na maana, kwa shaka yeye, wale wakia hawakuuliza nao wakamuua mume yule. Roho zikapotea kwa sababu ya ulimi. Fitna ni mbaya sana, ishinda kuua. Tengeza moyo wako kwa ulimi wako, tengeza moyo wako kwa masikio yako, Tengeza moyo wako kwa kila kitu chako, hata matamanio yako tengezea moyo yawe ni kwa njia ya halali aliyohalalisha Mwenyezi Mungu. Yani wewe mzima tumbo lako hifadhi moyo wako, usitie haramu, usitie mukhadirati, usitie matembo, usitie mpaka mwisho, kwa ajili ya kutengeza moyo ili upate kwenda kwa Mola kwa moyo uliosalimika. Tukitoka hapo tukija katika neno fafirru ila Allah, nendeni kimbiani kwa Mwenyezi Mungu, isimaanishe kwamba hatuna la kufanya sisi sasa ni kukaa tu, sisi twenda mbio tu kwa Mwenyezi Mungu. Huko kwenda kwa Mwenyezi Mungu ni vipi? Kwenda kwa Mwenyezi Mungu ni ukisikia adhani ya kuita ya kuswali uje kuswali, wewe wakimbia waja kwa Mwenyezi Mungu. Ukimaliza kuswali kimbia nenda katika kazi unayofanya. Ikiwa wewe umeajiriwa, umeajiri watu, ni karani, ni ofisa, ni waziri, ni raisi, ni marusi, ni askari, ni unavyokuwa katika ile kazi yako, kule kutoka kwenda kwenye kazi, kwenda kwa Mwenyezi Mungu wewe. Usifikiri tumeambiwa kwenda kwa Mwenyezi Mungu basi hakuna tena kufanya kazi. La, kila ukisumbuka katika kazi Mola akupenda, kwa sababu moyo wako umeshajua namna ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yuhibbu an yara abdahu ta'iban fi talabil halal, Mwenyezi Mungu apenda kumuona mja wake yuwasumbuka kuitafuta halali. Pengine sisi tunaona wale watu hawana maana, wale ambao kwamba wao wamebeba sinia ndani muna biskuti, muna soda, muna hiki, muna hiki, gari vile ikisimama amekuja ataka kuwauzia. Yule mtu akiwa ni muumini yuwatekeleza ibada yake na akatoka na kikapu chake kajaza sampuli ya vitu aenda kuuza, hajui zitanunuliwa hazinunuliwi, yule yuenda kwa Mwenyezi Mungu. Maadamu ni muumini atekeleza wajibu wake, basi ni mutawakili mkubwa ule, na Mwenyezi Mungu yuhibbul mutawakkilin. Atawakali yule, ametoka na kapu kajaza kila sampuli ya vyakula, vibiskuti, vichakuleti, majuisi hizi na hizi, gari ikisimama ataka kuwauzia watu, hajui watanunua hawatanunua. Huyo yuwatawakkal, endao kwa Mwenyezi Mungu. Kwenda kwa Mwenyezi Mungu, Sayyidina Umar alikupinga sana kwa watu ambao kwamba hawana kazi, wamekaa tu. Kulikuwa kuna watu wakimaliza kuswali wao ni sunna tu, sunna tu, sunna tu, sunna tu, sunna tu. Sayyidina Umar kawa huona watu hawa, mbona suna gani tena hizi jamani? Suna zajulikana. Akawauliza, nyinyi mwafanya nini? Kama tushaswali faradhi. Sasa kama sasa tuswali sunna sisi. Maswali sunna. Chakula chenu mwapata wapi? Akamwambia kuna jirani hutuletea. Akamwambia wallahi jirani ni bora kuliko nyinyi, tokeni. Alikuwa na kifimbo chake, kawachapa, kawafukuza. Sisi tuswali, sisi tutawakali, sisi tutaomba. Akamwambia antumul mutawakkiluna, si mutawakkiluna, ni mutawakkiluna, wavivu. La ara ahadan, Sayyidina Umar awaambia, la ara ahadan, sitaki kumuona yoyote, yaqulu rabbi rzuqni, rabbi rzuqni, rabbi mola nruzuku, mola nruzuku, waqad alimtum anna samaa la tumtiru dhahaban wala fidda, na mwajua mbingu hainyeshi dhahabu wala fedha, mbingu hunyesha mvua. Katafuteni mbegu mupande, mulime. Hapo kweli wewe umetawakal, hujui mbegu ile itaota Haitaota, au mdudu au mnyama usiku atakuya aifukue aile, umetia mbegu hujui itakuwa hali gani, hapo wewe tawakkal. Akapinga kwamba kukaa tu Mola niruzuku, Mola niruzuku, Mola niruzuku. Na mwajua mbingu hainyeshi fedha wala dhahabu, mbingu hunyesha mvua. Kwa ajili hiyo mtu aloswali akatoka akaenda shambani, huyo enda kwa Mwenyezi Mungu. Mtu aloswali akatoka enda ofisini kwake, enda kibaruani kwake, enda kutafuta halali, enda kutafuta riziki, huyo yuenda kwa Mwenyezi Mungu. Fafiru ila Allah. Isieleweke kwamba kwenda kwa Mwenyezi Mungu, mimi nikimaliza kuswali bwana sitoki tena. Sawa kwa baadhi, mtu aweza kuwa hana jukumu lolote, yaweza kuwa mtu hana jukumu lolote na nafasi yake alhamdulillah, hamuhitaji mtu, hamuombi mtu, mwenyewe najiswalia, nikimaliza nakaa msikitini nasoma Qur'ani na ile na ile, sina uzito uliokuwa nyuma yangu. Alhamdulillah, nishawapangia, kiwa ni watoto kusomeshwa wasomeshwa, kiwa ni ahli yangu chakula chake nampelekea, kila la wajibu wewe alitekeleza na nafasi unayo, kaa milele. Tatizo la Sayyidina Umar na wale ni kwamba hawana hata chakula, wataraji kupoa na jirani. Mambo hayo hakuna. Akawaambia jirani ni bora kuliko nyinyi. Haimaanishi kwamba mtu asitoke msikitini. Wako wakufaa kufanya hilo, wakiwa watekeleza wajibati kisawa sawa. Hakutupa nyumba, hakutupa watoto, hakutupa wake zake, wewe unene, hayakubaliki. Mtume alipoingia Madina alifunga undugu watu wa Madina na watu wa Maka. Ikaja Salman Al-Farisi kafungwa undugu na Abu Darda. Siku hiyo Salman kiingia nyumbani, wafungwa undugu, wanaingiliana majumbani, wanaingia wanatoka. Kiingia Salman amuona Ummu Darda, mke wa Abu Darda, mkewe. Nyumba iko poka poka, yani nyumba haina umardadi, ye mwenyewe kavaa nguo chafu chafu, jikoni haoni athari ya kwamba kwapikwa au kuna. Akamwambia, ya Ummu Darda, mbona kuko hali hii nyumbani? Akamwambia, si ho ndugu yako, yani mumewe Abu Darda, usiku yeye ni ibada, mtana ni kufunga. Sasa nivae nguo mzuri au nipike chakula kizuri, kina maana gani? Na mume wangu hali hakai Akamwambia, pika chakula, pika chakula. Ummu Darda ikainuka akapika chakula, kajitengeneze, kajitayarishe. Ummu Darda akajitayarisha tena kwa matayarisho, kaingia akiwa kuoga, ni kubadilisha nguo, ni manukato, ni nyudi na nini. Salmani kaja mpaka msikitini, amkuta Abu Darda yuko kipembeni kule. Kaambia, taal, njoo ndugu yangu, njoo ndugu yangu. Kainuka Abu Darda, hajafika nyumbani aanza kusikia harufu za manukato yale, nyudi na mfano wake. Unani leo? Kaingia, haya Ummu Darda, lete chakula. Abu Darda amesema, mimi leo mmefunga. Kaambia ndio umefunga. Faradhi au sunna? Kaambia sunna. Kaambia basi leo utakula leo. Hiyo sunna yako ni huku kula leo. Kamshikilia mpaka kala. Amekula, amemaliza, hata kutoka kaambia wenda wapi? Kaambia nenda zangu msikitini. Kaambia msikiti wako ni chumbani. Ingie chumbani huko. Ummu Darda, haya mtu wako huyo. Mtume alipoyasikia alisema sadaqa Salman, sawa sawa aliyofanya Salman.
Washughulika na mambo mpaka waatilisha, waharibu mambo, si ibada hiyo, wala siko kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni wewe mwenyewe peke yako, huna wajibati, huna lililokupasa na nafasi zako na kila kitu chako, sawa. Lakini wewe una mke, una haki, nafsi yako ina haki. Ndio alimwambia Salmani kumwambia Abu Darda, fa'ati kulli dhi haqqin haqqahu, kila haki ipe haki yake. Basi kwenda kwa Mwenyezi Mungu isitupitie sisi kwamba ni kukaa vipembeni, ila fi hala istithnaia, hali mbali iko hali hiyo. Kuna watu maisha yao waishi msikitini, maisha yao sawa sawa, sababu hawana majukumu. Lakini wewe ukiwa una majukumu, kufanya kazi kwako ndio uenda kwa Mola. Mtume alimpa bishara sahabi kwamba naam, wewe kweli uenda kwa Mola. Alikuja sahaba akampa Mtume mkono kuushumu, kuubusu. Mtume kaona ngudi au sugu au sijui yaitwa nini kihuku, Sugu, suguru, yani mvimbo, suguru, sisi tuwaita ngudi. Mtume kamuuliza nini hii? Akaambia Rasulullah, hii ni ile athari ya kushika jembe na kulima mpaka mkono umefanya suguru. Mtume aliushika mkono akaubusu. Watu sio wanambusu Mtume kwa sharifu. Mtume mwenyewe alikuwa sharifu, kautukua mkono ule kaubusu, akanena hadhihi yadun yuhibbuha Allah, hunu ni mkono Mungu aupenda. Kwa ajili hiyo muonao anafanya kazi mbusu, sio na mbusu sharifu. Sharifu mbusu, hatukwambia si mbusu. Mbusu sharifu sawa sawa, damu ya Mtume, ahli baiti Rasulillah. Mwalimu wako mbusu, mwalimu wako, mzee wako mbusu, mtu mzima yoyote alikupita kwa amri mbusu. Iko sunnatu takbil. Hatusemi haya kwamba watu wasibusiwe, la, lakini tuliona asbabi za kubusiwa. Moja ni mfanyaji kazi uzuri, mbusu mkono. Wewe utamshinda Mtume? Sote twatamani kumbusu Mtume, hatumpati, twabusu ahli baiti Rasulillah. Mtume kambusu yeye ule mkono, akanena hunu ni mkono Mwenyezi Mungu aupenda, na mkono hunu hautangia motoni kwa sababu umeshika jembe. Ni kwamba ushaongoza moyo wa kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuonyesha kwamba Uislamu ni dini ya kazi. Alislamu dinul amal, ni dini ya kazi. Na Mola alituambia waqul i'malu, fanyeni. Tufanye nini? Hakutajwa mafuulu hapa, imetajwa fi'lu amri tu. Hakutuambia waqul i'malu kadhaa, waqul i'malu, fanyeni, fanyeni, fanyeni kila cha kufanywa. Fasayara Allahu amalakum, Mola ataona kazi yenu. Ikiwa ni njema, basi wewe wendrao kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni mbaya, rudi, ni hatari. Usijaribu kuweka amali mbaya, tahadhari kuweka amali mbaya. Mtume alituambia man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha, mwenye kuweka mwendo mzuri katika Uislamu, mwenye kuweka, na kule kuweka asili yake huwa hakuna, ukaweka mwendo mzuri, falahu ajruha, yeye atapata ujira wake kwa sababu umeweka amali njema. Wa ajru man amila biha, na ujira wa mwenye kufanya ile amali njema, na yeye atapata ujira kama wako, min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'a, bila kupungukiwa wewe. Wewe utapata kila mwenye kufanya amali njema ile uliyoiweka, kila mwenye kuifanya wewe utapata thawabu zao wale bila ya kupungukiwa. Wale wana thawabu zao kamil, na wewe utapata thawabu zao Kamil, na wewe ulioiweka asili yake ni wewe. Wa bilaks, sasa hatari kwa hapo, kinyume na mwenye kuweka mwendo mbaya, wa man sanna, na mwenye kuweka fil islami, katika Uislamu akaweka sunnatan sayia, njia mbaya, mwendo mbaya, kitendo kibaya, jambo baya, chochote kile, fa alayhi wizruha, yeye atapata dhambi. Wa wizru man amila biha, na dhambi ya kila mwenye kufanya baya lile, yeye atapata dhambi zao wale. Ndio Mtume akatuambia, kwa sababu hiyo mtu yoyote mwenye kuua, basi ule mwanadamu wa kwanza naye atakuwa dhambi za kuua, liannahu awwalu man sanna alqatla, mtu wa mwanzo alioweka mwendo wa kuua ni Kabila aliyemuua ndugu yake Habila. Basi kila mwenye kuua Kabila apata. Basi kisi tukua kiasi na mengine, mimi nafanya hili, nitaondoka duniani, jambo hili likiwa ni zuri, kila mwenye kulifanya jambo lile, wewe una ujira, wala wale hawatopungukiwa na ujira wao. Na ukiweka jambo baya, tahadhar, adinu nasiha, usiweke jambo baya. Ukiliweka jambo baya, mbali kwamba hujui utakwenda vipi kwa Mola, hakuna kalbun salima hapo. Ushaweka jambo baya wewe, dhambi za jambo lile, kila mwenye kulifanya jambo baya lile, wewe una dhambi za wale, na ilhali wewe hukuzifanya, umeweka tu. Bal nusu ya kilma tu, nusu ya kilma, nusu ya neno, nusu ya msemo la mtu akakwambia, e bwana, hii baa iko wapi? Mahala pa kulewa, baa iko wapi? Usimwambie ile, ukamwambia i, nusu ya neno hilo. Badala kumwambia ile, ukamwambia i, sharikun liqailiha, muko sawa sawa nyinyi. Kwa kadri watakao kulewa kule kwa muwekezo wako, na wewe hukulewa, lakini nusu ya kilma tu, man aana ala ma'siyatin walau bishatri kalima kana sharikan laha, umeshashirikiana na wewe katika ile maasiya. Waliyadhu billah, wewe utayaasisi haswa, utayabuni haswa, uyaweke haswa maasi yale mpaka uondoke. Dhambi ngapi hizo? Takriban kiasi fulani tumeulizwa twenda wapi. Kiasi fulani tumejijua kabla ya kusema twenda wapi, ni nani sisi na ni mafakiri sisi, muhtajin. Kiasi fulani tumeambiwa tukimbie kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Kiasi fulani tumejua kwenda kwa Mwenyezi Mungu ni kwa moyo uliokuwa salama. Kiasi fulani tumejua moyo kuwa salama ni vipi, ni kuepuka mambo gani na kufanya mambo gani. Kiasi fulani tumeelewa kuweka mwendo mwema kuna faida gani na mwendo ukiwa ni mbaya kuna hasara gani. Sijui tukikoma hapa kama kuna suala au kuna kuuliza, kiasi cha dakika zilizobakia tuweze kujibu insha Allah taala kwa ambayo tutayajua. Tukiwa hatuyajui sitapotea insha Allah, wala sitopoteza watu, tutawaambia sijui. Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu akupe afya inshallah.
Amin.
Mwenyezi Mungu akupe afya inshallah.
Amin zote
Kwa sote atutie peponi na wazee wetu.
inshallah.
Atuondoshe na husuda.
Inshallah. Naam, ngine swala ngine.
Bado naam,
Kisa kya na Nabii Musa akamuua yule kafiri ilikuwa maana yake nini?
sijakijua Kiswahili cha kumuua kafiri. Hebu nikumbusha kidogo.
Nabii Musa akamuua yule kafiri, kisa chake vipi?
Aha. Najua sijui, manake sijui, sijakifahamu, lakini nikipata ncha ya uzi henda nikakielewa. Nabii Musa kumuua kafiri, kama kuna wenye kutusaidia kiswa hiki ni kipi, ili tupate kujua ile sababu. Asili ya kiswa sijakifahamu. Naam.
Sijui kama labda pengine anakusudia wale wawili waliokuwa wakipigana watu wa Firauni, akaja kuwabuza mmoja min qaumi na mmoja min al-asbat.
Lakini wale hatuwezi kusema walikuwa ni makafiri, wale ni ukabila. Kuna kiswa Nabii Allah Musa alimuona mtu wa Firauni akimlazimisha mtu wa kinabii Musa Bani Israila kubeba mizigo au kumpa kazi asiyoiweza. Yule bwana akaomba msaada kwa Nabii Musa. Nabii Musa akaja akampiga kofi yule akamuua. Kawa kafa, hajulikani alomuua ni nani. Muda baada yake akaonekana tena yule yule alosaidiwa agombana tena na mtu mwingine, na yule mtu mwingine ndio alikuwa akimsumbua vile vile. Akamwambia, wewe jana nimekusaidia, yeye wafanya tena. Basi vile kuja yule bwana akaona sasa atapigwa yeye, akamwambia, wataka kuniua mimi kama vile ulivyoua nafsi jana? Huyu akafahamu kumbe aloua ni huyu Nabii Musa. Kenda kapeleka habari kwa Firauni. Nabii Musa akakimbia akatoka. Wajaa rajulun min aqsa almadina, akimpa habari akamwambia, innal malaa yatamiruna bika fakhruj inni laka minan nasihin, wafanywa mitingi kutaka kuuawa wewe. Sababu yake ni ukabila ilikuwa. Naam. Asante. Naam.
Leo katika jamii yetu watu wanashughulishwa na dunia na mitandao na nini, mtu haujui hata Uislamu wake unazungumza nini, una hukumu gani.
Naam. Naam. Naam.
Unaweza kumkuta mtu anafanya matendo hana uhakika kama hili tendo ndilo au silo. Jambo kama hili unalizungumza vipi?
Vipi?
Unamkuta mtu anafanya
Anafanya amal.
amali yani akawa hana uhakika kama hii amali halali kufanywa au ni haramu.
Naam, naam.
Jambo kama hili unalizungumzia vipi?
Jambo kama hili, mimi au wewe au yule, tunapomwona mtu alifanya jambo ndivyo sivyo au halijui kamwe, wajibu wetu sisi tumhukumu kwanza mtu yule ni jahil, ni mjinga. Ni wajibu wetu sisi, hiyo ndio waya hono ushatia, huyu imefanya hili ni ujinga. Hukumu ya pili, mjinga hufanywa nini? Ni hufundishwa. Kufundishwa ni namna gani? Waya zafanya kazi. Qurani ishatueleza huyu melifanya jambo majongo ni mjinga, na mjinga tumeambiwa hufundishwa. Tumfundishe vipi? Qurani ishatuambia ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan, muite mtu katika njia ya Mola wako bilhikma, kwa hikma, si mtumilie aya wala hadithi, muite kwa hikma. Hikma haijafanya kazi, wal mau'izati alhasana, mau'idha mazuri hayajafanya kazi, wajadilhum billati hiya ahsan, mjadili kwa lilokuwa zuri zaidi. Kwanza umeambiwa muite mtu bilhikma, ud'u ila sabili rabbika bilhikma, muite kwa hikma.
Hakuna hikma isiyokuwa mzuri. Kwa ajili hiyo Mola hakunena ud'u ila sabili rabbika bilhikmati alhasana. Bilhikma. Hikma ni yoyote alokupa Mola. Angalia, nitakupa hadithi fupi ya mzee wetu Lamu, Habib Ahmad Badawi. Na masala si ya mzee wangu, ule uzee mimi na yeye ni masala mbali, lakini Mola alipompa ile busara mzee wetu Habib Ahmad Badawi, yeye aswalisha riadha pale msikitini, na jirani kulikuwa kuna wafuzi wa chuma. Nani? Wafuzi wa chuma. Tunajua wafuzi wa chuma eh? Wale wanafanya kazi za kuvukuta nini na kutia chuma kwenye moto, sisi tuwaita wafuzi wa chuma. Karibu watatu walikuwa wao hawaswali pale msikitini, jambo ambalo kwamba likiwaudhi wanafunzi wa mwenye Badawi, mpaka ukamshtakia Habib, waite hawa watu waseme, waite waonye, waite wakanye, waite wape mawaidha. Kasema inshallah kesho nitafanya. Wanafunzi wote wakawa na furaha, kesho wataona hawa watafanywa nini. Kutoka tu wale wendao, mwenye mzee kawaita, njoni bwana, mimi bwana nina mashtaka nanyi. Mashtaka gani Habib? Mashtaka gani mwenye? Akamwambia, nyinyi muna msikiti wenu hunu hapa wa karibu, mwacha kuswali hapa, mwenda kuswali huko msikiti wa mbali. Wale jamaa walikuwa wakifikiria tutaona wataambiwa nini leo. Hakuambia mbona nyinyi matari kuswalati, mbona nyinyi hamuswali, mbona nyinyi asoswali kafiri, sijui asoswali ni hivi. Msikiti wenu hunu muacha, mwenda kuswali msikiti wa mbali, sawa, ni haki. Basi inshallah tutakuja hapa. Akawaita msikitini. Hiyo yaitwa ni hikma. Usimuone mtu amefanya jambo, we kafiri, wewe mushriki, wewe mubtadii, wewe mtu wa bid'a, wewe ni, hutomuongoza. Uchache kikwambia niache na ukafiri wangu, umepata faida gani? Hukupata faida. Kwa ajili hiyo ukimwona mtu alifanya jambo ndivyo sivyo, kwanza utamjua huyu ni mjinga. Hukumu ya pili, mjinga hufundishwa, na namna ya kufundishwa ni bilhikma, maneno mazuri, muite faragha, ndugu yangu, nimekuona ukifanya jambo kadha kadha kadha, walielewa hili? Pengine yeye haelewi, basi sawa, ni kadha kadha. Nafikiri imefahamika. Naam.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا وشفاء من كل داء. اللهم لا تمنعنا عن العلم بمانع ولا تقطعنا عنه بقاطع. اللهم إن هذا خلق جديد فافتحه علينا بطاعتك واختمه لنا بمغفرتك ورضوانك، وارزقنا فيه حسنات تقبلها منا وزكها وضعفها لنا، وما عملنا فيه من سيئات فاغفرها لنا، إنك غفور رحيم ودود كريم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.
أبديت قولي بذكر الواحد الوالي، واثنيت بالمصطفى المختار السريبه، محمد المجتبى السيد الغالي، وله وصحبه ومن بالروح نفدي به.